Kuna kijana mmoja Elineema Hosea Mafie, yuko wapi yule kijana? Yule kijana jamani, niliwahi kumtaja kwenye YouTube, tuliongea ongea hapa mambo zake. Njoo kijana wangu, nampenda sana huyu kijana. Hebu simama hapa. Hapo hapo. Simama tu, simama. Ulikuwa umetuma message. Siku hiyo nimefungua kwenye hii namba, nikabahatika kusoma message yako kwa haraka ya kwamba ulikuwa unaomba toyo. Unakumbuka? Si ni wewe uliandika? Vijana wa NgurumoYaUpako, napenda mjishughulishe, muwe na kazi za kufanya. Kwa sababu vijana mna nguvu, na mkiweza kujitegemea mkawa na fedha, mnaweza kutunza maisha yenu, familia zenu, pamoja na kutoa sadaka kwa Bwana. Mkamtolea Mungu sadaka. Pia mkawa mfano mzuri kwa vijana wengine. Na huyu kijana hajaomba mambo makuu sana, na amejieleza sana kwamba ameendesha hiyo toyo kwa miaka binafsi imenigusa. Imenigusa. Hebu simama hapa. Simama hapa. Hapa. Mpe huyo hiyo mic. Simama hapa. Hapo hapo. Sasa mimi nikikusapoti hiyo toyo utafanya kazi? Nikikupa hiyo toyo utafanya kazi kama unavyoomba?
Ndio baba. Ndio.
Itakuwa ya kwako lakini.
Asante baba, nitashukuru sana. Asante sana dadi. Shukuru sana.
Sasa nimebadili mawazo, nitakusapoti bajaji. Nitakusapoti bajaji ili uweze kupakia abiria zaidi na uwe unafanya kazi kwa bidii ili maisha yako yabadilike kabisa. Na nataka niseme jambo moja, hebu ketini, niseme jambo moja. Huyu kijana hajaomba makuu. Hajaomba makuu. Ndio maana hata unapoomba msaada unaomba milioni 5, kumbuka kuna mtu ana shida ya 50,000 tu. We unataka milioni 5 yote iwe ya kwako. Huyu kijana ameomba, simemsikia, milioni 1.5 akatafute toyo ambayo hata kama imetumika, mradi iwe ya kwake aweze kufanyia kazi. Wengine hata hamjisomi. Yaani unakuta kuna wakati nasoma ujumbe wa mtu anaomba msaada, unawaza huyu mtu ana akili au vipi? Kuna kijana mwingine yule nilompa simu siku ile, nilompa, yupo hapa? Yule kijana ambaye nilimpa simu siku ile, yuko hapa? Yuko hapa? Hebu njoo. Huyu kijana alikuwa ameandika ujumbe kwamba unaomba bajaji. Unakumbuka? Kwa nini uliandika unaomba bajaji?
Kwa sababu baba, sasa hivi sina kazi rasmi inayoniingizia hela, so nasubiria mpaka mtu hivyo aniachie day worker siku moja moja, Ndo niweze kupata hela ya kula.
Deiwaka siku moja moja uweze kupata hela ya kula.
Yeah. Ndiyo baba.
Kwa hiyo nikikupa wewe bajaji utafanya nini?
Nitafanya kazi baba.
Eh?
Nitafanya kazi, asante sana.
Kweli? Aminifu.
Kabisa kabisa baba.
Nakupa na wewe bajaji. Hebu zile bajaji ile jamani, ile lori yangu, kuna lori yangu moja ingine mpya imenunua juzi. Hebu ile lori ilete bajaji zile mara moja kwa haraka. Hawa vijana ni asset ya kanisa lolote wakijitambua. Sasa unakutana tu na mtu anasema anasaidia sana. Mimi wajibu wangu ni kukusaidia wewe upone, ufunguliwe magonjwa, uwe huru. Lakini ukiwa na changamoto za maisha pia, Mungu amenipa uwezo nikusaidie pia. Na bajaji zenyewe ndo hizi zinaingia. Mpya kabisa. Bajaji mpya kabisa.
Huyo ni baba huyo.
Sikia sasa, Mungu ni mwema na wema wake hauna mwisho. Hii ndio maana yake. Na mimi sifanyi hivi ili kukushika wewe ukae kanisani. Yaani hata ukiamua kuchukua hii ukaamua kutokomea usiwe mwanangurumo, hainihusu. Mimi nimekwisha timiza kwenye benki akaunti yangu mbinguni, nimezidi kuongezewa nini? Basi kushika imani ya NgurumoYaUpako ni wajibu wako binafsi, kwamba umepewa kitu au hujapewa. Uaminifu wako kwa Mungu ni muhimu na unalipa. Uaminifu ni muhimu na unalipa. Ninachotaka mimi ni watu muwe na moyo wa imani ya kweli. Vijana wangu simameni sasa niwakabidhi funguo za hizi nani, funguo zake ziko wapi? Kwa hiyo ipi ni ya wapi? Hii ni ya hii. Sawa sawa. Sasa ili neema, ili neema. Nakupa shilingi 500,000 na ufunguo wa hii hapa.
Nakushukuru sana baba nabii mkuu, barikiwe sana dadi.
Na
Asante sana dadi.
ingine sawa sawa, ingine hii yako na Baraka unaitwa Baraka. Hiyo pamoja na 500,000 hii. Hizi zinaitwa nini? Bajaji zina mafuta hizi, na hakika tuliweka mafuta. Imejaa full tank yote, zote zimewekwa full tank. Na ni mpya kabisa, mpaka bado zina makaratasi. Kwa hiyo kuanzia hapa mnaendesha maisha yenu kila kitu. Kwa hiyo nimewakabidhi ya kwako hii, ya kwako hii. Haya jamani, kila mtu hasa yuko huru kuchukua kitu chake. Utawatolea? Labda uwatolee mpaka kule, maanake wasije wakaanza kuendesha hapo wakagonga microphone. Watolee mpaka kule bwana. Watoleeni. Yuko wapi yule dereva aliyekuwa ana nani? Yuko wapi? Waje mwatolee. Sasa nyie nendeni mkazipokee kule chini. Ila msiondoke, ibada bado inaendelea. Maana mnaweza mkaamua kuondoka moja kwa moja. Maisha bado yanaendelea hapa kanisani. Kwa hiyo hiyo ni ya ukwe. Alafu kuanzia kesho mtawasiliana na si wewe? Mtawasiliana naye ili kwamba aweze kuandikisha majina yenu kwenye hizi, maana sikutaka ziandikwe kabla, sababu mngejua majina yanaandikwa ya nini. Kwa hiyo sasa kesho mtaenda kuandika majina kwenye zile kadi zile. Si unajua zina kadi zake. Alafu mambo mengine, na hizi tumelipia na nini?
LATRA na bima.
Imeshalipiwa kabisa kwa mwaka mzima. Yaani ni kuendesha tu biashara moja kwa moja. Jamani, nendeni basi, nendeni, pitieni hivi. Kuongea mtaongea siku nyingine bwana, nendeni, muda umeisha. Mtaongea siku nyingine bwana. Kila mtu ana siku yake. Kila mtu ana siku yake. Siku yako ikifika unajua imefika. Kama haijafika huwezi kulazimisha. Kama sio wakati wa Mungu huwezi.
Na kama ni wakati wa Mungu huwezi kuzuia.